Na kuna vitu pia tunafaa kujifundisha. Biblia ambayo nimesoma ya kwanza, it says that we never fail to learn the devices of the enemy. Hatukosi kujifundisha mbinu za shetani. Bwana pia sana. Ndani ya kumjua Mungu kuna kujua mbinu za shetani, vile anafanya kazi. Na asubuhi ya leo it will be a waste of time kama wewe hutafahamu vile shetani anavyofanya kazi. Many people are ignorant and in the process they are belittling the devil's work. Bwana asifiwe sana. Nipate vizuri sana. Kuna watu ambao hawafahamu. Sasa wanafanyia mzaha vile shetani anavyofanya kazi. Vile shetani anafanya kazi, it may not be documented here 100% kwa sababu he keeps changing. Bwana asifiwe sana. This word remains constant, but the devil keeps what? Anabadilika. Shetani anabadilika. Tena leo shetani akija kama amevaa blue na ajue mjua kama shetani amevaa blue, kesho atavaa white. Bwana asifiwe sana. Ndio katika hiyo Wakorintho wa pili, Paulo huyo huyo anawaambia kwamba msishangae kwa sababu hata shetani naye anajigeuza akawa malaika wa nuru. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hiyo 2 Corinthians 11:14 na ukianza 13 naongea juu ya mitume wa uongo wa shetani. Ndiye anasema kwamba msishangae. Anasema kwamba mkiona wale mitume wa uongo msishangae, hata shetani naye anajigeuza awe nini? Malaika wa nini? Wa nuru. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati nimejaribu kusoma, wakati mwingine nikawa nasoma vitabu vingine ambavyo ni vya Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Unajua dini ambayo tuko ndani yake imefanyika ndani ya Uyahudi. Bwana asifiwe sana. Ndani ya dini ya Kiyahudi. Hiyo ndio ilizalisha wokovu. Hiyo ndio misingi ya wokovu. Sasa nilikuwa na share na my wife ya kwamba when I was reading the story of Adam and Eve, kuna kitabu ambacho nimesoma, I think kitabu kinaongea juu ya kuanguka kwa Adamu na Hawa. Bwana asifiwe sana. Na nikawa nasoma ya kwamba unajua Genesis imepatia kama summary. It's not important but it's good for you to know. Si muhimu lakini mzuri ujue. Bwana asifiwe sana. I'm trying to tell you that the devil has tactics. Shetani ana mfumo. Na asubuhi ya leo tutaangalia mfumo mojawapo ambao anatumia sana. Sasa nikawa nasoma inasema kwamba ati baada ya Eve kudanganywa na shetani na kumfanya Adamu aanguke. Sikia vizuri sana. That is what the scripture says. Ya kwamba it's Eve that was cheated, deceived. Ni Hawa ambaye alifanya nini? Alidanganywa. Unajua ukisema wanawake anasema unaingilia wanawake. Maandiko imesema hivyo. First Timothy 2 verse number 12 and 13 anasema kwamba Hawa ndiye alidanganywa. Bwana asifiwe sana. Nataka uwe consistent with the scripture. Hawa ndiye alidanganywa. Na mwingine akasema kwamba ilikuwa vigumu kumdanganya Adamu kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu alikuwa ndiye picha na mfano wa Mungu. Sasa kwa sababu Hawa alitolewa kwa ndani ya Adamu, alikuwa wika. Yaani alikuwa dhaifu kuliko nani? Kuliko Adamu. Wanawake anasema kwa hivyo unasema sisi ni dhaifu. Maandiko imesema hivyo pia. Bwana asifiwe sana. Nataka ukuwe consistent na maandiko. Nataka ukuwe consistent. Wewe mwenye unataka kwenda toe to toe with your husband, nataka ukuwe consistent na maandiko. What you can do, I can also do. Tafadhali, I want you to be consistent with the scripture. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hapo unajua ukiongea hata wanawake wenyewe wanasema kwamba, hata wanaume wengine wanasema kwamba unaingilia wanawake. Hata wanaume wengine pia sasa wamekuwa wanawake sasa. Bwana asifiwe sana. I'm being consistent with the scripture. The first scripture, I think those who are confirming, First Timothy 2 verse number 12 and 13, si ndio? Uangalie kama nimesema kweli. Second scripture number 13, si ndio? 14 15. Hebu soma inasemaje 14 15? Hey.
And Adam was not deceived.
Adam was not deceived. Umesikia? Adamu hakudanganywa. Bwana asifiwe sana. Umesikia kweli? Bwana asifiwe sana. Hii ni maandiko. I don't know if you are reading it. Eh?
You know this world where we are, kwenye nasema kwamba tuko sawa sawa, mwanamke mwanaume sawa, ni mbinu ya shetani pia. Bwana pia sana. Kwa sababu bwanako ana udhaifu fulani, kuna vitu ambavyo hafanyi unataka, haimaanishi uko sawa na yeye. Haimaanishi. Bwana pia sana. Sikiza vizuri sana. Haleluya. Haimaanishi uko sawa na yeye. Haimaanishi uko sawa na yeye. Wanawake waseme amen. Wanawake waseme amen. Wanawake waseme amen kubwa. Amen. Sema kwa sababu bwanangu hafanyi vile nataka. Sema. Sema kwa sababu bwana yangu hafanyi vile nataka. Haimaanishi natokana na yeye. Bwana pia sana. Haya, kama hutaki ni sawa sawa, tutarudi huko. Bwana pia sana. Sasa Peter naye pia anaongea juu ya mwanamke, anasema hivi, I think Second Peter chapter 3 verse number 9. Hebu tusome pale kama niko sawa sawa, tupite pale tu mbio. I'm trying to show you something here. Najaribu kuonyesha kitu hapa. Alafu nitakwambia ile story nilikuwa nakwambia sitakata kwa njia. Nakwambia ile story ilifanyika. Nitakwambia hiyo story ya Adamu na Hawa, tumepewa a recap in the scripture. Hatujapewa what really happened throughout the fall of man. Lakini nitakupatia kitu vile vile nimesoma, kwa sababu kama pia mtumishi anasema ukuwe mtu ambaye unapenda kusoma. Nimesoma kidogo nikapata kingine. Sasa sikia, si kwamba nakupatia ufunuo mwingine utakupeleka mbinguni, but kujenga kuelewa kwako. Bwana asifiwe sana. I want to build your understanding. Hebu nisome kama ni hiyo pengine. Ehe.
The Lord is not slack concerning.
Sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo. Bwana asifiwe sana. Sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu turudi kidogo. Turudi kidogo. I just want to show you that. Hallelujah. Sio hiyo. It's not that one. Hallelujah. Sio hiyo. Sio hiyo. Can we go back a bit? Hallelujah. Na kutafutia hiyo kifungu mbio mbio tu hapa. Nakupa hicho kifungu. So can you read that one first, the one we read? Read it again. Read it. Hey.
Yes.
First Timothy. Soma again, soma.
And Adam was not deceived,
Let me read the English version, please. Adam was not deceived. Soma malize.
but the woman being deceived fell into transgression.
The woman being deceived fall into transgression.
Transgression.
Sasa nilikuwa nasema hivi na kupatia kifungu. Nilikuwa nasema hivi ya kwamba ukisoma ile story, Wayahudi wanaandika wanasema kwamba tafadhali shughulikia mtoto, shughulikia mtoto. Ya kwamba wakati Adamu na Hawa walianguka, na si Adamu, Hawa alidanganywa, alafu akaanguka. Bwana asifiwe sana. Mmoja alidanganywa, alafu wote akaanguka. Sasa ukisoma ile story nasema kwamba ati Adam akamwambia Hawa ya kwamba tufunge tuombe msamaha kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuombe nini? Sasa Adam akawa aende asimame katika maji mto wa Euphrates. Asimame pale kwenye ule mto. Na Daniel alisema siku 60 ama 80. Siku kama amesimama kwa maji. Alafu Hawa yeye naye aende River Jordan. Asimame pale kwa siku 30. Bwana asifiwe sana. Sijui 40 na Daniel. It was half. Sasa maandiko yanasema kwamba so wakatengana, Adamu yuko kwenye River Euphrates, Hawa yuko wapi? River Jordan. Sasa wakati wanasubiri wakiomba, wakifunga, yule shetani akaja kwa Hawa tena mara ya ngapi? Mara ya pili. Imagine mara ya pili. Akajigeuza kama malaika. Akaja akamwambia, Mungu ameshasikia maombi yenu. Sasa wewe toka kwa maji, twende kwa Adamu. Mungu ashasikia maombi yenu. Sasa Hawa akaondoka pamoja na yule malaika, ambaye yule malaika waenda kwa nani? Kwa Adamu. Walipokuwa wamekaribia Adamu, Adamu akaona Hawa anatembea na shetani. Bwana asifiwe sana. Hawa anaona malaika, Adamu anaona shetani. Adamu akamuuliza, tena umedanganywa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Sasa hii sio nasema kwamba Hawa alijichukia sana, alijichukia. Hata akasema hata kaa na Adamu tena. Si maandiko hapana. Bwana asifiwe sana. But also I want you to know ya kwamba Biblia ni compilation ambayo ilikuwa combined na watu. Walichukua kitabu kama moja. Si maandiko, but it can build your understanding. And it can also give you some genesis of what the scripture say ya kwamba marvel not, for even the devil transforms himself into the angel of light. Sasa Adamu anamuona Hawa anakuja, anatembea na shetani tena, anakuja kwake. Anashangaa, Hawa tena umedanganywa. Sasa ukisoma ile sura inasema kwamba ati Hawa alichukia sana, akakataa kukaa na Adamu, akatoroka, akaenda mbali. So wakati wa kumzaa Kaini ambaye alikuwa firstborn, akiwa kwa uchungu wa kuzaa, akalia, ndiye Adamu akaenda kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Hiyo story inaingia kweli? Ama inakaa ni story ya jaba? Kanaingia mwalimu, kanaingia kweli? Kanakaa story ya jaba, si ndio? Ah, kama kameingia hebu sema kanaingia, kama kajaingia sasa ni ajaba hii. Mwambie pastor hii ni ajaba hii. Hii ni ajaba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa lazima wewe ujue kwamba Mungu anakuangaliaje. Wewe ujue kama mwanamke. Bwana asifiwe sana. Uangalie Mungu anakuangaliaje. Usipoangalia vile Mungu anakuangalia, wasini ile ya kwamba to be a prophet of God inamaanisha kwamba unaona vile Mungu anaona. Many people want to see the way they want to see in human, like human lens, yani kwa macho ya mwanadamu. Hata mwingine akaimba akasema kwamba nataka nione kwa macho vile Mungu aonavyo. Sasa kuna kitabu nilikwambia usome in First Peter, I got it wrong, 3 verse number 7. Hebu soma hiyo kwa wanawake, soma hiyo.
Says, 1 Peter 3:7 says, husbands likewise dwell with them with understanding.
Soma, inasema it says Dwell with them with understanding. Haya, hapo sasa kwanza tuambie kwa wanaume. Dwell with them with understanding. Kae nao kwa hekima. Lakini huyu ni mwanamume aliye na fahamu za Mungu. Sio wanaume wote wanafahamu za Mungu. Hata kufundisha kwamba mwanamke ni weaker vessel is not something mtu ambaye yuko ndani ya Mungu anaelewa. Kwa sababu yule ambaye haelewi anatumia kama njia ya kummistreat mwanamke. Yule ambaye anakuelewa. Tunapatana kweli? Bwana asifiwe sana. Yule ambaye kuelewa uko chini anafikiria kwamba Mungu amesema tuwadhulumu wanawake. Hebu sikia, ati husbands dwell with them with wisdom, in wisdom, katika hekima. Hiyo hekima, kama bwana wako hajaokoka unajua Mungu, usitarajie hiyo hekima sana. Usitarajie sana. Bwana asifiwe sana. Aibu inaeleza sana magari soma.
Husbands likewise dwell with them with understanding, giving honor to the wife,
With understanding, giving honor to the wife.
as to the weaker vessel.
And today, hebu mtu atupatie maana wika maana yake ni nini?
Weaker vessel.
Wika. Hebu tutumie mwanamke. Wika maana yake ni nini kwa Kiswahili? Wika. Weak, weaker, weakest. Weaker ni dhaifu. As to the weaker vessel. Na sasa wewe kwa yule jamaa, do you take us as a weaker vessel kweli? Ama wewe ndio yule niliona mwingine huko nje anasema msipige wanawake, wanawake kwa nyumba. We, nipige, nipige. Mimi si kama mamako mwenye anapanga swali moja, nipige. Anatusi matusi yote kwa nyumba, anatusi yeye. Mpaka anamfanyia hivi, nipige, nipige. Alafu huko nje anaambia kwamba usipige mwanamke. Wako bwana kwa sana. Are you really weak? That's the reality. Men go through a lot. Sasa ingine unaona mwanaume huko nje ako na stress, anakuwa na gari kule, kumbe huko kwa nyumba kuna mbaya. Amewekea mpaka makalio, piga, piga. Kwa nini? Sasa wewe unajielewa kweli? Alafu ukishagongwa ati unaonewa na anakuonea. Bwana pesa sana. Mimi si kama mamako sijui. Sasa wewe unajitusi. Unatusi mama yako bwana wako, unajitusi yeye ni mwanamke kama wewe. Maandiko inasema wanaume akae katika hali ya kuelewa. Kuelewa ni wisdom na kuwapatia heshima. Lakini kuna vitu pia ukipatia heshima ndiye anapanda juu ya kichwa chako sasa vizuri. Anakaa juu ya kichwa chako. Sasa wanaanza kula slaps kule kwa bedroom, ma slaps. Bwana pesa sana. Wewe usitoka hapa na ukumbavu, umwambie unajua pastor amesema unafahamu kuheshimu sasa. Sasa utagongwa vizuri nikuje nifanye kesi nyumbani. Bwana pesa sana. Na nikija nasema bwana wangu hajaokoka. Namwambia ulipiga yeye, alisema nini? Ulifanya vizuri. Mwanamke huyu ameokoka? Hapana. Nilikuwa nakuhubiria wewe, sikuwa nakuhubiria yeye. Bwana pesa sana. Hallelujah. This is the reality of the matter. Sasa the Bible lays understanding ya kwamba wanawake ni wenzetu, to men you understand that, but they are weaker vessels. Na inasema ina attribute the fall of man to the woman. But again ukiangalia Biblia, The man needed the woman. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamke. Are you aware of that? Unajua kweli? The real creation maana inasema kwamba and God saw that Adam was lonely. Akamwona yuko peke yake ndani ya ukiwa. Akasema nitamfanya nani? Nitamfanya mwanamke kwa ajili yake. Ndio jamaa kaona akafurahia. Kwa sababu alikuwa yuko peke yake. Wanyama wapo, miti anaongelesha, lakini sasa hana mtu wa kuongea naye kumuelewa. Sasa women were created as a need for the man, kama hitaji la mwanaume. Ni hitaji la mwanaume. Ni kama vile unapika chakula kwa sababu tumbo linahitaji chakula. Sasa tumbo ni mwanaume, chakula ni mwanamke. Bwana asifiwe sana. Not the other way round. Sasa maandiko inaweka wazi. Sasa vile nimesema kwamba katika hili lazima mtu ambaye anaelewa vile Mungu aliweka. Kwa sababu ukisoma hichi kifungu mtu ambaye haelewi, itakuwa njia ya kwenda kumfanyia mwanamke ubaya. Kumfanyia ubaya sasa. Kumwangalia kama takataka. Kuna watu ambao wanaangalia nao kama takataka. Takataka tu. Bwana asifiwe sana. Kwani yeye ni nani? Yeah, that's the reality. Kuna watu ambao hapa nje mwanamke kwa ni takataka. Wewe ndio kweli mambo. Takataka. Na utasema kitu mbele yake. This is the reality of the matter. Sasa lazima uelewe ubainifu wa maandiko. Sasa ile story mimi huenda nikapata uzito fulani kuelewa. Ukiangalia katika Biblia imeandikwa, huenda kuna ukweli fulani ndani yake. Tafadhali saidieni watoto wasiende kujalia. Kuna ukweli fulani ndani yake kwamba yes, Eve alidanganya na kuna uwezekano alidanganya tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Adam got instruction from God. Sasa wakati maandiko inasema kwamba hatukosi kujifundisha hila za shetani. Angalia katika ile story mwanamke alishindwa kujifundisha. Kwa kitu ambacho umesema kwanza, kitu ambacho umesema kwamba nitafanya, hapo ndio kunatokea mtihani. Kukitokea ili hata iwe sababu ambayo ni halali ya kutofanya kila kitu, ujue kwamba ni shetani ameleta sababu. Nataka nifunge kwa siku mbili, alafu baada ya siku moja kakitu kanatokea tu pale katikati, nafungua. Ujue kwamba hapo ni mtego umewekewa, na ile madhumuni ya kufunga kwako haujafikia. Bwana asifiwe sana. Leo nataka niende kanisani, alafu kinatokea tu pa, siendi kanisani. Ujue ni shetani ameshatokea na ile lengo alikuwa nalo linatimia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. This one cuts across. Sometimes even someone can get like it goes to the extent of that. Hata mtu amepata kama tuseme kama mshahara. Anasema mshahara wangu Jumapili tuko na fundraiser kanisani. Hii shilingi 3,000. Hii shilingi 3,000 naenda kutoa ili fanye kazi kanisani. Alafu ikifika Saturday anapigwa simu. Unajua hapo nyumbani kuna mtu mgonjwa. Alafu anaenda kwa ile account anasema sasa wacha nitoe hii 500 nitapeleka mbele 500. Kuna kitu ambacho kimelewa katika maisha yako na kimeshateguliwa tayari. Bwana asifiwe sana. Tupatana kweli? Are we getting each other? Mimi nitakuwa nitafanya bidii ibada sana, lakini kwa sababu hizo tunapataka tu. Bwana asifiwe sana. Lazima uangalie vizuri. Sasa ndani ya kujifundisha hilo la shetani, kuna kitu katika mambo ya kishetani ambayo watu wengi hufanya mzaha, na kitu hicho kinaitwa uchawi wa shetani. Shetani ni mchawi, na uchawi unamaanisha kuchanganya mtu, kumtoa kwenye line ambayo alikuwa anatembea, ili asiendelee vile alikuwa anatembea, awe chini ya matumizi tofauti. Nadhania ile kitabu cha kitabu gani? Kitabu cha Isaya 8. Tafadhali, niko na muda mchache, nataka kusoma mbio mbio kidogo. Nitajaribu sana umakinifu wangu nitumie lugha moja ili tuende mbio mbio. Translation hii navuta kidogo, ingawa pia ni nzuri, lakini nitajaribu sana Kiswahili tupatane. Katika kitabu cha Isaya, Isaya anaongea kuanzia 11. Nataka tusome hadi pale chini 19, ambapo nataka tusome kwa habari za mambo ya shetani ambayo anachanganya nayo wanadamu kwa sasa. Shetani anachanganya ulimwengu.
Na nimeona ameingia kuchanganya hadi mpaka wachungaji. We were watching another preacher and he was belittling a subject ambayo nimeiona ikifanyika real katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anafanyia mzaha swala ambalo nimeliona kwa sababu kuna hiyo nini kipaza sauti tafadhali. Nataka usomee Biblia. Tusomee kuanzia 11 mbio mbio. Twende, inasema
For the Lord spoke thus to me with a strong hand,
kwa kuwa Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari,
and instructed me that I should not walk in the way of these people, saying,
akanifundisha kwamba nisitembee katika njia ya watu hawa, akisema
Do not say a conspiracy
useme ni fitina
concerning all that these people call a conspiracy.
kwa vitu vyote watu hawa wanaviita fitina. Bwana asifiwe sana. Sikia, sasa hapa ndipo penye wenye umakinifu wanapopatikana. Maana anasema kwamba Bwana alimwambia Isaya ya kwamba usienende katika mafundisho ama njia za watu hawa. Njia za watu hawa ni njia za ulimwengu, ni njia za watu ambao wanamkana Mungu. Isaya kama nabii ilimpaswa atengwe, akae pekee katika matendo, katika njia, katika kufuata mila zake ziwe tofauti, zitoke nje. Bwana asifiwe sana. So Mungu anamwambia kwanza, usienende katika njia ya watu hawa. Jambo la pili anamwambia, kuna mambo watu hawa wanaita fitina, usiite fitina. Kuita fitina, kuna vitu ambavyo ulimwengu unaita fitina. Bwana asifiwe sana. Even today I'm worried because the preaching of righteousness and truth is also called conspiracy. Fundisho la utakatifu na utaua wa Bwana ni fitina. There are even preachers that are opposed to the teaching of holiness. They are preachers. They are making all efforts. Wakati ambapo Biblia inafanya kuonekana nyepesi kwa njia fulani, yaani lugha na matamshi ya Mungu ichukuliwe kivyepesi. Sikia vizuri, lugha na matamshi ya Mungu ichukuliwe kivyepesi. Kuna kuchukulia lugha anayosema mtu kivyepesi. Ndio sababu nikija hapa, when I'm just smiling Mama Tisi, I'm just smiling na smile na wewe. Unajua tu, sasa unajua this just smiling pastor, he's not serious. Dada, hii kitu ni mbaya, alafu nacheka na wewe. Sasa inakuwa ni mizaha. Sasa unakuwa hauna umaanani ndani yake. Ndio sababu napata wahubiri wengi ambao wanamaanisha anasema wanakuwa katika mtindo wa kuwa serious kidogo katika mambo anasema. Anakuwa serious kidogo. Si kwamba anataka ili ujumbe anaowasilisha ufike sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema usiite fitina. Sasa wakati huu kizazi hiki kinaita mafundisho utakatifu na utaua wa Mungu ya kwamba ni fitina. Wakati wa Isaya, maandiko yanamwambia Isaya, watu hao maneno yangu wanaita fitina, unabii wangu wanaita fitina. Bwana asifiwe sana. Mafundisho yangu wanaita fitina. Soma Biblia soma magari, soma. Inasema
Nor be afraid of their threats, nor be troubled.
ama usiogope vitisho vyao ama shida zao. Usiogope vitisho vyao. Kuna vitisho vya shetani. Kuna vitisho, utakufa, utafanywa hivi, itafanyika hivi, unatishwa, alafu unaingiwa na utisho wa shetani. Kuna utisho wa shetani, ndugu na dada, ambao umekaa hapa na sisi. Kuna utisho wa shetani ambao umeweka juu ya ulimwengu, ambao anautumia kuwafanya watu wafuate njia zake. Shetani anatumia ule utisho kuwaweka watu mateka ili wafuate anachotaka yeye, sio anachotaka Mungu. Umegeuka miliki ya familia yetu, umefanya vile, umeenda katika, umefanyaje? Bwana asifiwe sana. Sasa people are always under pressure to implement the works of the devil. Wako chini ya shinikizo kufanya vile shetani atakavyo. Msichana, umekaa tu hivi, utaoleka kweli? Sasa msichana anaanza kuzungusha kiuno mtaani sasa, akitafuta wanaume, hangojei. Kijana, unakaa tu hivi, utaoa kweli? Sasa kijana kila sketi anayoitaka anaiona, Anataka ajue kuna nini ndani yake, kwa sababu anatafuta yule ambaye ataoa. Hivyo ndio ilivyo. Kila kitu atakayeiona hata ipisha, anatafuta atakayemuua. Sasa anatafuta kwa hali na mali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tulishakubaliana kama ukweli. Na vijana ambao kanisani, mimi nishaambiwa vitu kama hivi. Nishaambiwa. Vijana ambao kanisani hapo, nishaambiwa kabisa. Unaambiwa umekaa tu utajuaje? Bwana asifiwe sana. Wewe sasa unasema na kweli nitajuaje? Mpaka unakubali utajuaje? Sasa kama wewe ni mpumbavu, unajipata ndani ya lindi la usherati. Kwa sababu shetani anafanya kazi ndani ya vitisho. Anatishia watu. Threats, vitisho. Umekaa tu. Hata wakati pia sana naambiwa usikae tu. Bwana akienda hivi, wewe enda hivi, mpatane wapi? Final. Hii mtu anafanya. Akitoka kienda west, wewe enda east. Mpatane wapi? Final. Mwenye kikombe ainue kikombe, mshindi apatikane. Haya. Bwana pesa. Sasa mwanamke anakaa kanisani hapa, liko chini ya shinikizo ya kufanya vile shetani atakavyo. Unakaa tu kama mama na wewe hizo nguo zako. Mpaka nashangaa sasa, unajua wanaume amekuwa shetani ameingia kwa wanaume, sasa wanaume anaongelesha wanawake hata wenye ameoleka. Anaambia na wewe mwanamke unavaa kama mama na umeoleka, anataka kuvaa kama nini? Na umeoleka tayari. Dada, unaruhusu mtu ambaye si bwanako akuweke. Ndugu zangu, kama umeoa, kuwa makini sana. You might find your wife doing something that you did not institute. Another man instituted. Mwanaume mwingine kwa sababu alimwambia, na wewe unakaaje? Unajua ukiweka sketi hapo utapendeza sana. Imeingia ndani yake tayari. Sasa huko nyuma unaanza kuangalia mwanamke ameharibika kichwa, anaanza kung'ang'ana vipuli kwa masikio ambayo wewe mwenyewe hujainunua, hujaimwambia unataka, anataka kuweka. Unashindwa shida iko wapi? Shinikiza shetani. Unashangaa kidogo kidogo, longi ya matako shua. Sasa yeye ni kama mbuzi yenye iko na mimba. Sasa yeye, sasa unapata kumbe shinikizo linatoka nje, sio ndani. Shetani. Shetani. Let me ask you men who are married. When your woman comes up to you and begins to demand for something she has never demanded for the time you've been together. Anza kuuliza, kwanza jiulize hii ametoa wapi? Kwanza mwangalie dada, hii umetoa wapi? Bwana pesa. Hii tumekaa pamoja 10 years, 15 years. Hii umejifundisha wapi? Aliyekwambia ni nani? Ameingia ndani ya cherehani ya shetani, ameshonwa vizuri. Ameshonwa, ameingiana. Sasa amejanjaruka. Wanasemaga kwamba amejanjaruka, si kujanjaruka, ameshonwa na hiyo mashine ikatoa saizi yake. Sasa imeingiana na yeye vizuri. Bwana pesa sana. The world already has given us trouble. Ulimwengu ushakupatia shida. Tukiongelea zingine hapa, tunaenda mbali sana. Hatutafika. Dunia tuliyo ndani yake ina shida nyingi. Hata sasa alisema kwamba shida ya siku ya leo yatosha. Ya leo inatosha. Yesu amesema akiongea katika kitabu cha Mathayo 6, anasema shida ya leo inatosha. Bwana asifiwe sana. Anasema I think 6:29 hapo. Anasema ya leo inatosha. Ya kesho acha. Amesema. Na kweli hata nikianza kujiweka kesho wenye nitakuwa kesho. Yes, I may work towards some patterns. Naweza mifumo ambayo inanipeleka katika uzuri wa kesho. Lakini nikianza kupata stress ati kesho kesho, leo sijaimaliza. Bwana asifiwe sana. Someone confirm that. It says,
Sema, Matthew 6:34.
Inasema,
Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble.
Ya kwamba shida ya leo inatosha. 6:34. Shida ya leo inatosha. Hata leo already ni shida tayari. Sasa ukitafuta shida nyingine kuongezea kwa ile ambayo uko nayo leo, si unataka kufa mapema? Mama, unajiongezea shida leo. Shida leo inatosha, usiongeze nyingine juu yake. Nataka unisikie. Nataka unisikie. Na nadhania leo kwamba tutafanya kazi hapa. Kwa sababu naona kama kuna kulala sana. Sio kulala kwa kimwili, kulala kwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa Isaya anaongea ama Niseme anaongeleshwa na Mungu. Endelea katika Isaya 8, endelea pale 13, sema gani?
It says, the Lord of hosts, him you shall hallow.
You shall, uta mtakasa Bwana wa majeshi. You shall hallow him. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. Hallowed be thy name. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye ndiye utakayemtukuza ama utakayemtakasa. Endelea.
Let him be your fear.
Wacha yeye awe hofu yako. Watu wengi hapa Mungu sio hofu yao. Kama Mungu alikuwa hofu yako, haingekuwa rahisi kuepuka tu unaepuka tu mambo ya Mungu tu rahisi hivi. Kama Mungu ni hofu yako kweli. Kama Mungu ni hofu yako kweli, sikiliza vizuri. Kama Mungu ni hofu yako kweli, haungekuja kanisani unakaa tu, unakaa tu, twende tu, twende tu, twende zote. Biblia tujui inafunguliwanga aje? Hata hujui baada ya katikati inakuanga namna gani, hujui baada inataka saa ngapi, wewe una wakati wako. Ati Bwana Mungu wako ndiye utakayemuogopa. Bwana Mungu wako ndiye utakayemuogopa. Unamuogopa nani? Nimuogope nani? Nimuogope Yesu. Unamuogopa nani? Bwana asifiwe sana. This is a question that is pertinent to salvation. You must be asking yourself. Unajiuliza wewe mwenyewe, unamuogopa nani? Hata kama kwa maombi hapa hata naogopana hapa, mtu anafunga macho hivi anaangalia, na yule ndani niangalia, nikiongea kwa sauti macho moja inafunga hivi. Anaangalia yule mwingine, oh amefunga macho sasa wote nifunge pia. Akawa Yesu asante, anaangalia, na yule ananisikia. Yaani hata ndani ya maombi anaogopana. Unaogopa Mungu kweli? Mungu kweli? Ndugu zangu, ni Mungu kweli? Ama ni njaa? Ama ni chakula? Ama ni ujana? Bwana asifiwe sana. Ama ni uzee? Ni Mungu kweli? Ama ni kazi? Bwana asifiwe sana. How many times, how often do you say, nisipofanya hivi nitafutwa kazi? Kwa watu ambao wameandikwa kazi, mara ngapi unasema hivyo? Nisipoenda saa 12 nitafutwa kazi. Si ni kweli? Aha. Wangapi wanasema kwamba nisipoenda kanisani wakati fulani nitapata madhara? Wangapi wanasema hivyo katika moyo wao? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna watu ambao unaweza kupata unaogopa hata bwanako kuliko Mungu ama bibi yako kuliko Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata watoto unaogopa watoto kuliko Mungu. Amesema mtu amesema. Amesema, unajua amesema. Bosi amesema, lakini hakuna siku ya pastor. Pastor wanashina ku. Pastor ametushina ku. Pastor kitu gani? Mpaka sasa una mdomo ya kusengenya pastor. Amesema kitu unaenda kusengenya kwa vikundi. Ingekuwa kazi. Bwana asifiwe sana. Pastor naye, pastor mambo yake hiyo. This is what a people that you are preaching to have become. Hivi ndivyo watu tunahubiriwa wamekuwa. Sasa tunadanganyana sana. Hatunamwogopa Mungu sana. Lakini na ndio nishaiona, sikiza mama ambaye kaka kanisani ama baba, kama una watoto, kama wewe una watoto, nimeshaiona hii. Usiongee juu ya watumishi wa Mungu juu na uko na watoto. Unaongea juu ya pastor fulani. Pastor huyo, pastor. Ile maneno hata kama pastor alikuwa na makosa kule, inaingia ndani yako tayari. Ule ambao unakula kwake. When you are sitting here, you are eating of me. You are eating of these guys here. When they stand before you, unakula kwake. Anakulisha. Utoka hapo kwa nyumba na watoto umekaa, unaanza kuongea juu yake baya. Yule anakuanga hivi, watu wanashangaa, wanachangia, wanachangia. Basi. Tushaiona. Bwana pesa. Nyumba inavunjikanga, wala watoto wako wanakuja kugeuka kuwa mazeze kwa nyumba wote. Hakuna kitu. Utalia machozi. Utasema kwani nilirogwa? Ule uchawi ni yale mambo ambayo ulikuwa unabeba kanisani, ukitoka kanisani huna heshima, huna adabu, huna nidhamu, unafika nyumbani watu wamekaa wanachangia, wanachangia. Anasema Bwana pesa. Wanachangia. Wanafungua mdomo pia anasema inakuwa hivi na hivi, midomo imewekwa juu tayari. Sasa unavunja hawa. Ile maroho zinatoka kanisani, mtu akihubiri, inarudi kwao. Inarudi kwao. Mtu mmoja alia sana. Alia sana. Alia sana.
Yeye alikuwa na bibi yake ndio ambao ndio champions wa kusimamisha wahubiri. Sikia vizuri, anasimamisha mhubiri kabisa. Bibi yake. Mhubiri anakuja, unajua kule ambako tulikuwa sisi, mhubiri alikuwa anatuma kama hapa ni kanisa, mhubiri alikuwa anakuja kukaa na nyinyi. Sio pastor, mhubiri anakuja kukaa na nyinyi, evangelist. Unajua kweli? Engineer, do you know that one? Mhubiri anakuja kukaa na nyinyi kwa boma. That one is happening where we were. Sasa kuna maboma fulani ambayo unapata bibi ya pastor ni mkali. Akisikia kitu juu ya mhubiri tu huko, huyo mhubiri akija hata anamrudisha, anamwambia wewe rudi kwamba wengine. Na hao ndio wanajua kila mhubiri kuchafua, huyu anakaa hivi na watoto pia wanajua. Mpaka watoto wanajua yule mhubiri anakaa hivi, wanajua. Bwana asifiwe sana. Mpaka kuna mhubiri ambaye sijui alikuwa amezungumzia katika sijui kulikuwa sijui nini. Alikuja akiingia tu kwa pastor, mhubiri amekuja kwa pastor hapa, anafanya kazi kwangu hapa. Akifika tu hivi, mimi siko. Bibi anamwambia rudi kwenye umetoka. Rudi huko. Mama Jeremiah alikuja hapa ananiambia rudi kwenye umetoka. Huyo mzee alilia sana. Alikuwa anafanya kazi alilia sana. Apeleka mtoto shule, angalia mtoto amesoma sijui afanya degree PhD. Kumbe mtoto alioleka na zao watoto akiongeza wengine juu wengine. Ile pesa imeliwa mpaka ifika 1 milioni inaliwa tu. Inaliwa tu. Bwana pesa. Anajituma watu huku, tumikia Mungu. Kweli anatumikia Mungu, anatoa pesa, tumikia Mungu, lakini kule angalia ndani ya kutumikia Mungu kuna vitu viwili. Bwana pesa. Na mtumikia Mungu kama shukurani kwa baraka yake. Lakini pia kumtumikia Mungu hatuwezi tenganisha na baraka yake juu ya maisha yetu. Maandiko inasema, Bwana pesa sana, hatuongezi hatupunguzi. Maandiko inasema watakao kumtumikia Mungu watabarikiwa. Na mtumikia Mungu njia ya kwanza kumshukuru kwa sababu amenibariki. Njia ya pili namtumikia ili yeye azidi kunibariki. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tenga. Many people now where we are living wamekata hiyo katikati. Wameweka tu unatumia Mungu kwa sababu umebarikiwa. Yes. Lakini hauwezi tenga maandiko. Yesu mwenyewe amesema at give and it shall be given unto you. Peana na utapewa. Bwana asifiwe sana. Yes. Mungu habadiliki. Amesema nijaribuni katika zaka na fungu la kumi. Muone kama sitafungua milango ya njia baraka. Amesema. Amesema. Amesema mwenyewe. Sasa huenda ni kama alipogumu ambapo mimi njia zangu haziko sawa. Huenda sikia, shetani kusimama njiani kwa wateule wa Mungu katika neno la Mungu. Anakufanya usifanye vile Mungu anataka, alafu anakuwa kizuizi cha baraka yako. Sio anafanya kazi. Ushaenda fungu la kumi lako, unataka kubariki kwa sababu gani? Hiyo kama promotion kanyaga. Na inakanyagwa kweli. Na utafanya kitu, inakanyagwa. Inakanyagwa. Utaombewa, uombewe, imekanyagwa. Bwana asifiwe sana. Tunafanya kazi. Ushaenda fungu la kumi lako hapana. Haya, hapo hapo. Abaki hapo hapo. Hakuna kwenye anaenda. Mpaka wakati ataenda, get it right with the word of God. Getting it right. Apate sawa. Nimeshangaa sana na watu wa Mungu kwa siku za leo. Kuna wale ambao wanasema kwamba hapana, sio fungu la kumi, but wanawaambia washirika wao ya kwamba kama umekuwa kweli, unafaa kupata 10%, unafaa kupata zaidi ya hapo. Sasa nashinda, si ni tamaa hii? Si ni tamaa hii? Nikwambia kwamba fungu la kumi unafaa kupatiana, unaweza kuambia kwamba unafaa kama umekuwa kupatiana zaidi ya hapo. Si ni tamaa hiyo sasa? Tumetoka ndani ya neno la Mungu ambalo Mungu amenena baraka juu yake. Mungu amenena baraka juu yake. Wewe pesa. Na haiwezi tolewa. Maana inasema kwamba the gifts of God never withdrawn. Zile karama za Mungu hazifanye nini? Hazirudishwi. Hazitanguliwi. Mungu akishasema limetoka, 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 halirudi. Ukiona limerudi likamezwa likafanya tena ukarabati, ujua kwamba halikuwa limetoka lote, alifanyia liwe sawa. Mungu ameshasema tayari. Sasa Isaya anaongeleshwa hapa. Anasema Bwana Majeshi ndiye atakayekuwa utakayemtakasa, na wewe hofu yenu na awe yeye utisho wenu. 14.
Says, he will be as a sanctuary.
Yeye atakuwa patakatifu pako. Yeye Bwana atakuwa patakatifu pako. Bwana wa majeshi, Yesu Kristo.
Nikisema Bwana wa majeshi sema kwamba sio Yesu Kristo, ndiye ndio huyo. Ndiye huyo. Bwana pesa. Ndiye huyo. Mtaje utajua atakuja jeshi lake lote. Mtaje hata sasa hivi. Mtaje na lake sema Yesu Kristo atakuja na jeshi lake lote. Bwana pesa sana. Bwana wa majeshi ndiye atakayekuwa patakatifu kwako. Tena tu nani?
Says, but a stone of stumbling and a rock of offense to both the houses of Israel, as a trap and a snare to the inhabitants of Jerusalem.
Kwa sababu gani? Walimkataa. Sasa yeye atakuwa ni kama mtego wa kunasa hao. Walimkataa na hakuna njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna njia nyingine. Kuna mafundisho ya uongo hapa ya kwamba yeye kuna Israeli alafu kuna Wakristo. Hakuna, kumbe ni moja. Ndani ya Yesu ndio Israeli ya kweli mbele ya Mungu. Israeli ni wale ambao wanamwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. That's a subject we can talk about some other time. But that's what the scripture says. So Bible inasema.
16 says, 15 I mean, and many among them shall stumble, they shall fall and be broken, be snared and taken.
Tuende 16.
Bind up the testimony,
Ufunge huo ushuhuda,
seal the law among my disciples,
Ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu,
and I will wait on the Lord, who hides his face from the house of Jacob,
Na nitamngojea Bwana aufichaye uso wake kutoka katika nyumba ya Yakobo, na nitamtumainia yeye.
and I will hope in him. Here am I and the children whom the Lord has given me.
Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana.
We are for signs and wonders in Israel.
Sisi ni kwa ishara na ajabu katika Israeli.
From the Lord of hosts who dwells in Mount Zion.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka hapo kwanza. Sikia vizuri. Watoto, huu ni Isaya nabii. Anasema kwamba yeye na watoto wake ni ishara na maajabu katika Israeli. Na leo nasema kweli. Mtumishi yeyote, sikiza hapa, Mungu akatumia biological children. But in reference to this, what we are learning here, I am teaching you the word of God. We as a group, we are a sign for the world. That's why we are never going to sit on the things God has said we should put public. We are a sign. Kuna wakati ambao mambo haya yanadhihirisha kwamba ilikuwa kweli. Kwa sasa wewe ni ishara. Kwa mambo Mungu anataka ukae ndani yake, wewe ni ishara. Hata kama utapigwa, hata kama utasema mwangalie mpumbavu huyu asijue Biblia, asiende katika theolojia. Haya mambo ni kufanya ishara katika kizazi hiki ambacho kimekataa Mungu, kinafungua kila mafundisho ya kutaka kuheshimu ili kuwapotosha watu wa Mungu. Wewe ni ishara. Mama, ni jambo gani katika maisha yako ambalo ni ishara katika kizazi cha upotofu? Ni jambo gani? What is it? Kama unatembea vile vile anatembea, wewe ni msanii kama wale wale, wewe unakumbatia vitu vya Mungu kama wale wale, wewe bado unang'ang'ana na mishono na vitu vya ulimwengu, wewe bado unashika kupaka midomo na kutembea katika milungu ya aibu ya usherati. Wewe ni ishara gani? Kama ishara ya usherati, Bwana asifiwe sana. Wewe ni ishara gani? Kama jina unalo wewe ni jina la usherati na makufuru mbele za Bwana. Wewe unaangalia kupaka makucha, hata umeokoka wapi? Na mafeki kwa kichwa wapi? Alisema sema ni kwamba tazameni mimi na watoto wangu. Sijui kama kuna watu wa kujivunia hapa. Bwana asifiwe sana. Alisema sema kwamba nitazameni na watoto wangu. They can only be like father like the children. Bwana asifiwe sana. Yeah. Haya mambo ambayo nafundisha ninataka kusimama ndani yake mama tisa. Nibaki peke yangu, nihubiri kwa yangu peke yangu, yeye anigeuke arudi kule kwenye alitoka, nitahubiri yeye. Bwana amekuja ulimwenguni kutoa chini ya uchafu uliotenga ulimwengu, ndani ya kila udhaifu, ndani ya kila aibu, ndani ya kila laana, ili autenge ulimwengu wa kuokoa. Ndio Bwana amekuja ulimwenguni. Hajakuja ongezeke au Bwana kata bwana wengine. Hapana, ndio Bwana pekee. Ndio hata yeye akiongea, mimi sio Bwana tena kwake. Anamsikia yeye, sio mimi tena. Hata yeye akiongea, mimi nanyamaza. Bwana pekee sana. Huyu Bwana ambaye akiongea, pastor yako baada anaweza ongea akasema hapana, hii haimaanishangi hivi, huyo sio Yesu.
A weakling Jesus. Huyo sio Yesu. Yesu dhaifu ambaye hana mamlaka juu ya maisha yako. Yesu ambaye has dictate what you put on. Yesu ambaye has dictate how you talk to people. Yesu ambaye dictate kwenye nafaa uingie. Huyo sio Bwana juu ya maisha yako. Kama bwana yako kimwili, huyu mimi bwana yako. Ninasema kwamba kundi fulani haufai kukaa katikati yake. Ninasema kwamba mahali fulani hufai kwenda. Yesu kama haikukataza kwamba kwenye baa sasa imetosha, toka huko. Huyo sio Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusidanganyane wapendwa. Tusidanganyane. Ambayo ni kutangaza kwamba wachana usherati, ama kama wewe usherati kweli, wachana mambo ya usherati, huyo sio Yesu. Ndio mama wazee wanang'ang'ana katika vitu vya aibu aibu. Wazee, wamama wazee. Miili yao nyama zinaanza kuvutana tayari. Unajua kuna umri mtu akifika nyama zinavutana. Bwana asifiwe sana. Ukijaribu hata onekana tingisha, haitingiziki, inavutana. Aibu mabarabarani. Wakati mwingine unaangalia kila mtu kusema aibu. Mama amejizeekea, mwili unajiendea, lakini bado amekazana vitai. Aibu. Na anahubiriwa ufalme wa mbinguni ni wenu. Ufalme wa mbinguni. Wanaenda mpaka madhabahuni. Wanawake juu ya madhabahu na vilongi vya aibu. Hata wanakaa fake. Uso wake wenyewe unakaa brown, kumbe mwenyewe mweusi. Fake. Bila hypocrites. Hawa wanafiki. Wanafiki. Hapo ndio anafanya riko bokeke chakaka. Lakini ukimwangalia kwa ndani mpaka chini, fake. Fake worshipers. Fake worship. Hii ni ukweli wa Mungu. What can God look at in you and say, these are my children, a sign for the time that you are in? What is it? Ni nini? Huyo pastor unajua ni mkumbafu, hajaenda theolojia. Very good. Sijaenda theolojia na siendi. Bwana asifiwe sana. Siendi. We have attended some classes in Kisumu here. People come to teach you. They are contrary. Mwalimu, those classes that you are attending, these books you got here. Nimeenda pale, I'm like in fight of what they are saying. Because when I go there, nakaa pale, kutoka pale, usiku silali. Mungu analeta maono kinyume na wale watu. The last time niliambia huyu, niliambia mke wangu nikaa na yeye. Wazungu, they were able to come here. I blocked, nikasema hapana, ukumbavu. Wakuja hapa, I approve what they are bringing here. Viloni vya aibu. Ati Apostle Evelyn, Apostle Evelyn. Did you see any apostle in the Bible ambaye ni mwanamke? Hamuna. Na viloni vya aibu hapa. Sasa the last time nimeenda, when we took this certificate here, nimerudi hapa usiku na nane. Naonyesha hao ni washerati. In fact, one of them is telling me the ya kwamba sasa wewe tuende America. Nikasema kumbe natembea na washerati na sijui. Natembea na watu ambao wameasi neno la Mungu. This is the reality of the matter. So Isaiah looked at his children, the one he gave birth to. Wale ambao walikuwa kama yeye. You are not my child if you are not like me. You are not. As I teach, I take a role of a father. Man, if you cannot walk as I walk, as long as I'm following Jesus, you are not my child. You can say, we have a good pastor. You are not my child. You are not. I'm not a father. Yes, in the Bible here, there is fatherhood in faith. Now, we don't insist because sometimes it creates convulsion, it creates problems. People now begin to worship. The fatherhood in Christ is not about you now bowing before me. It's about aligning your mind to the things I teach. Before heaven, I brought you to Christ. Yesu anasema kwamba mwanangu Timotheo. Huyu ni Paulo anasema mwanangu Tito, niliyemzaa ndani ya imani. Kuna kuzaliwa ndani ya imani. Sasa Isaya anaangalia, anasema watoto wangu na mimi ni ishara katika kizazi hiki. I don't think I have time for the remaining part. The remaining part was very important. I want to talk about the issue of witchcraft and how the devil is using witchcraft to hoodwink people. How people are manipulated even their dreams katika ndoto zao. Hawajui kama kushia uchawi. Anytime you talk about this, wanasema ulijuaje? We'll talk about it in the Bible. Tuongea juu yake. Bwana asifiwe sana. Because ili wewe uwe umetengwa na shetani, lazima utoke chini ya uchawi wake. Shetani anafanya kazi kwa kuwaroga wanadamu, kuwakoroga ili watoke katika njia ya Mungu, ili neno la Mungu kwao iwe fitina. Watu wengi neno la Mungu ni fitina kwao. Yes. Enda hata ongea na watu ambao wanajifanya wamesoma, nakwambia wewe pia unaamini maneno ya Mungu hii? Unaamini? Unaamini ati Mungu? I even had a friend who was a gospel minister. Alikuwa ni mtu ambaye anaimba katika kanisa kubwa sana.
Tulikuwa tunasoma naye university, ananiambia, "Pastor, sasa ni holiday, twende tujivinjari." Ananikopesha pesa, anataka nimsaidie pesa. Nikamuuliza, ndugu, sasa I was curious, unataka kwenda tunaenda kuvinjari kule Mangina bwana. Kapombe kidogo. Nikamuuliza, si unakuwa umeokoka? Akaniambia, "Wewe pastor, wewe pia umejika kuamini mambo ya Biblia ikisema kwamba usije pombe." Muda hiyo ndio tuliweka urafiki uliishianga hapo. Uliishia hapo. Enda ongea nao. Makazini niko nao huko marafiki. Nine believers who parade themselves as believers. Nine believers. Nyumba zao ukiingia na nyumba zao, kuna hapo champagne zimewekwa hapo kwenye makabati. Wanakunywa kisirisiri. Nine believers. Wewe ni ishara ya nini? Unaona nini katika maisha yako? What can God refer when he is talking about you? Ni kipi Mungu anaweza sema hiki ndicho kilicho juu ya mwanangu huyu? Ni kipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi? Ni kipi? Hapa uko chini ya uchawi wa Ibilisi. Haleluya. Mchawi anaitwa Shetani, mchawi mkubwa. Taongea juu yake, I think we should get time for that because I think my time is almost to come to an end. Bwana asifiwe sana. Mchawi anaitwa Ibilisi ambaye ameuroga ulimwengu, ameutia chini ya mashaka. Let me check how many minutes here. Ametia ulimwengu chini ya mashaka. Watu wamechanganyikiwa. Unapatana na bwana wa mtu, unadhania bwana wa mtu kuwa amechanganywa, hata hajui kama bwana wa mtu. Hajui. Bwana asifiwe sana. Amechanganywa akachanganyikiwa vizuri. Hajui kama bwana wa mtu. Haleluya. Wewe lazima uangalie vizuri asubuhi ya leo. Unapotafuta moyo wako useme, Bwana, kila uchawi ulio ndani yangu utoke. Kila kuchanganya, every manipulation, the scripture says ya kwamba we never fail to learn the tactics, the demons of the enemy. Si katika Hibrania 2:3 inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Bwana anasema sana, chakula hakitakuponya, masomo haitakuponya, Bwana ama ndoa haitakuponya, watoto ukipata hawatakuponya. Unaweza kuwa wewe una watoto tumekuongea ukazaa, lakini hawatakuponya. Unaweza kuwa una gari, ukaenda kanisani ukapata gari, lakini haitakuponya. Unaweza kuwa unaenda ng'ambo, ukaenda kanisani, Bwana nataka kibali cha kwenda ng'ambo, ukaenda ng'ambo, lakini haitakuponya. Oh, nimekuja niseme na wewe leo, Bwana Yesu ndiye atakuponya. Ambaye Mungu ameweka katikati ya maisha yake, amweke at the center of their life, katika maisha yake. Aseme, Bwana, kama sikufuata wewe nitafuata nani? Nisipokufuata wewe nifuate nani? Bwana asifiwe sana. Nifuate nani? Hata kama ndio katika Bwana na kama niko ndani yako Bwana, nifuate nini ambacho kiko nje yako? Hata kama ni kazi imekatika Bwana, na wewe bado uko na mimi, nifuate nini kingine? Nifuate nini? Na hata kama nikiwa na ndoa hii na siko ndani yako, nitakuwa na faida gani duniani? Huna faida duniani kama hauko ndani ya Yesu. Nisikie vizuri. Waweza kuwa kwa watu wengi wanaona kama ni faida sana, alisaidia maskini sana, yatima alikula kwake sana, lakini kama huna Yesu ndani yako, kama maisha yako bado hujaweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, wewe ni mtu mwenye mashaka. Paulo anasema kwamba mimi mtu mwenye mashaka atakayejiokoa ni nani? Mtu mwenye mashaka anayetembea chini ya uchawi wa Ibilisi, anayetembea chini ya kuvutwa chini ya dhambi, anayetembea chini ya utumwa wa uchawi na ukaya, anayetembea chini ya uchawi wa usherati na ulevi na vitu vya uchawi namna hiyo, anayetembea chini ya chuki, anayetembea chini ya ukahaba. Oh, mtu mwenye mashaka, nani atakayemsaidia? Mtu mwenye mashaka, hata kama nikiingia kwa dini na mimi bado maisha yangu hayajakia chini ya mamlaka ya Yesu. Unajua kuna kutia chini ya mamlaka ya Yesu na kutembea haya nimeokoka, lakini maisha yako kuna kila dalili za kuonyesha kwamba hauko chini ya mamlaka. Mtu aliye chini ya mamlaka ananyenyekea. Mamlaka ya Yesu inafanya watu wanyenyekea sawa sawa. Hata ukisema utanyenyekea, lakini neno la Mungu hana mamlaka juu yako, haliwezi kuelekeza. Wacha nikwambie upendo wa Mungu ni neno la Mungu ambalo litakufanya ufunge kinywa wakati ungeongea vibaya. Neno la Mungu ambalo litakufanya usipigane wakati ulikuwa na kama kupigana. Neno la Mungu litakufanya usiingie ndani ya mambo ya chuki wakati ulikuwa na kila sababu. It was illegal for you to go and do every hatred and practice every vengeful activity. Lakini neno la Mungu, maana unyenyekevu ni nini? Ni wakati wa governed na neno la Mungu linakuwa mipaka maishani mwetu. Anasema, Bwana, tulikuwa na ABCD lakini siwezi kufanya kwa sababu ya neno lako. Unyenyekevu unatoka juu ambao una shape maisha ya mtu, unaweka sawa sawa. Hajali kama ni bwana yake ambaye hafanyi, hajali kama ni mke wake ambaye hafanyi, hajali.
Kuna wengi wamezungumzia wengine. Wewe nilienda kufanya usharati kwa sababu wanaweza kufanya usharati. Wewe muongo ulikuwa msharati tu. It exposed your heart, the motive of your heart. Nilikuwa sasa hivi lakini kwa sababu niliingia pale nikaiba. Mwizi wewe unadanganya. Ulikuwa mwizi, Mungu anakuleta kwenye environment ya wizi ili wewe udhihirishwe. Hapana danganya kwamba huku unaiba, hapana. Bwana sana. Hivi ndio wanadamu wanaishi. Unafiki. Na kila mmoja ana sababu ya kila anachotenda. Wewe ningepata mtu ambaye sababu ya kutenda mtu anatenda ni kwa sababu anaona kwamba yeye ni muovu na anahitaji Mungu amfunike kwa upako na neno lake takatifu. Yaani kama ningepata mtu ambaye anashinda roho ya Adamu, ambaye aliangalia akasema, oh Mungu ni ewe unanipatia. Wacha nikwambie siku ya leo, mtu ambaye atakaa chini akasema dhiki na taabu ambayo inakuwa nakuwa ndani yake, nimesema tabu na moyo wangu ambao umenifanya nimefarakana na Mungu, ambaye amenitenga na Bwana wangu, ambaye angenisaidia hata ndani ya moto mingi. Anasema sitachomeka, anasema si kwa sababu ya wale, lakini kwa sababu yangu ambaye nilikataa kusikia neno lake. Oh, yeye ananiambia, anasema Bwana Yesu, ni kwa sababu yangu nilitenda dhambi, ni kwa sababu yangu mwenyewe nilikuwa msharati. Oh Bwana nisaidie, nisaidie Bwana siku ya leo. Mtu kama huyo anajirudia mwenyewe, haangalii nje, haangalii. Unajua nilidhulumiwa sana, nilidhulumiwa sana, nilidhulumiwa mpaka watu Bwana mwangalia anasema kweli kweli ulichofanya, hata kama nilikuwa mimi ningefanya. Anakudanganya huyo shetani, anakudanganya, anakudanganya mpaka unaambiwa uliofanya hivyo, hata mimi ningefanya kitu. Unadanganya,